Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasimama ili kwamba tupate kuomba Mungu. Tuombe. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa wakati huu wa jioni ya leo. Asante sababu umetulinda katika usiku wote mzima, maana tumelala kama wafu, hatukujua kwamba tunaweza tukaamka, lakini kwa neema yako kubwa umetusaidia kuamka na muda huu tunakuwa katika nyumba yako. Mungu, uanze pamoja nasi, saidia wale wote ambao wangali njiani, ili kwamba sisi sote tupate kujumuika katika kazi yako kwa wakati huu wa mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, uwe pamoja nasi katika mambo yote, uanze pamoja nasi Bwana na kumaliza pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaimba wimbo wa namba 24 katika nyimbo za wokovu ambao utatupeleka kwenye kipindi cha kuomba msamaha, na baada ya huo wimbo pasta ataomba kwa ajili ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Namba 24. Mungu mwenye kweli. Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako. Nategemea Bwana ahadi yako. Nategemea Bwana ahadi yako. Na katika uchungu ndiye nikuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini na tegemeo. Baba, naona tumaini na tegemeo. Baba, naona tumaini Baba na tegemeo. Ninavyoomba najua wasi yaliyo mema kwangu, najua waya katika shida waweza kunichokoa mimi
Wito na kuitika kimbilio, msaada wa karibu. Ni matumaini yetu na tegemeo letu la ahadi kubwa uliyoiacha ya kwamba siku ipo Bwana ambao utakuja kurudi tena kwa ajili ya kumchukua yeyote yule ambaye ameuvaa mwili wa utukufu, yeyote yule ambaye ameuvaa mwili wako Bwana, yeyote yule ambaye ameuvaa mwili wa Kristo. Na ndio maana kwa matumaini tunao furaha kubwa ya kuingoja siku hiyo Bwana. Hivyo Bwana, tungoje hapo, umetuambia ya kwamba na mtakatifu aendelee kujitakasa, na mwenye haki aendelee kutenda haki, na mkamilifu aendelee kuwa mkamilifu. Hivyo Bwana, twaja mbele za uso wako Baba, tukienda kuomba rehema machoni pako, tukiomba utukubali Bwana. Tunajua tunawaza yasiyokurudishia utukufu, tunafanya yasiyokupendeza Bwana, tunasema yaliyo kinyume cha mapenzi yako. Oh, twaja mbele za uso wako Bwana, tukiomba turehemu Bwana, tukiomba tuoshe kimbilio. Osha baba aliye mahali hapa, osha mama aliye mahali hapa, osha watoto walio mahali hapa, na kila mmoja aliye njiani kwa muda kama na Bwana, naomba damu yako imuoshe na kumsafisha, ili Bwana waingie hapo mahali hapa wakute wingu la damu yako limetanda daima mahali hapa kwa ajili ya kutakasa na kuosha Bwana. Kamata kontrol ya kila hatua itakayofanyika siku ya leo, ili utukufu ukurudilie wewe.
Oh, Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante. Tunaweza tukakaa. Muda huu ni wakati ambao tunasema karibu kwa nyinyi nyote ambao mmepata kibali cha kuwepo katika nyumba ya Mungu. Na pamoja na hiyo, ndugu zetu waliotoka mbali na waliotoka karibu, nasema karibu sana na Mungu awabariki. Kwa hiyo tutakwenda kuingia katika kipindi cha kuleta shukurani mbele za Mungu. Kama unakuwa na shukurani unaweza ukasimama, au uko na shuhuda unaweza ukasimama na kushuhudia mbele za Mungu. Nasema karibu kwa yeyote ambaye anakuwa tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasimama hapa kumshukuru Mungu wangu kwa makuu na maajabu alinitendea. Nilikuwa na kaka yangu alikuwa Kongolo, anakuwa miaka mingi sana. Lakini namshukuru Mungu, kila usiku nilikuwa nikilia, sijui usiku atarudiaka huko Kongolo. Watu wanasikiaka Kongolo lakini ni mapori. Mtu kwenye uyafika unakuwa unajivunia kama na wewe paeni. Lakini alikuwa ni mapori kabisa. Alikuwa analia, sijui usiku gani nitafikiria tena Uvira. Namshukuru Mungu kwa maana ameanza safari yake ya kutoka Kongolo akaingia Uvira, alikuwa Mubato, aliingia salama Mubato na kafika salama. Namshukuru Mungu kwa hiyo makuu kabisa alinitendea, kuona kaka yangu anatoka Kongolo na kuwa hapo Uvira, badada yangu wanakuwa wanamsikia pale na wanamuona. Nafurahi kwa hiyo makuu bwana wangu alinitendea. Juu kwa uwezo wangu kaka yangu angefika huko Kongolo, lakini kwa maombi nilikuwa nikimuombea na badada yangu ilimgusa kabisa, kaka yangu anarudia na kuwa Kongolo. Kwa hiyo namshukuru, heshima na utukufu umrudilie Mungu wangu. Asante sana.
Kama kuna kwa mwingine, asante. Tushukuru Mungu, Mungu wetu anayestahili sifa na shukrani. Anajua shukrani za kila mmoja wetu, maana anajua nini ambalo unaweza kumshukuru Mungu wetu. Asifiwe sana. Kwa hiyo mara moja tutakwenda kualika Mama Mesiana aombe Mungu kwa ajili ya kuweka hii shukrani mbele za Mungu, na pia Mungu anajua shukrani za kila mmoja wetu. Karibu katika maombi.
Tuombe. Mtakatifu,
Oh Yesu.
tunasema asante Bwana, asante kwa ulinzi wako Bwana.
Oh Yesu.
Wengi wamegeuzwa majina
Yesu Kristo.
Baba, lakini sisi hatukukupatia pesa wala dhahabu, ila ni upendo wako tu
Oh Yesu.
Bwana. Shukrani ni nyingi, mahitaji ni mengi Bwana. Tukinyoosha mikono yetu ya shukurani na tukinyoosha mikono yetu ya mahitaji Bwana, acha wende ututendee.
Acha wende uonekane. Asante kwa wale uliowatendea na asante kwa wale haujawatendea. Bwana, ipo siku moja nao watasimama hapa na kusema asante.
Oh Yesu.
Baba, tunashukuru kwa hiyo programu yote tunaikuonesha Bwana, uanze nasi na umalize nasi.
Asante Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Waliokuwa njiani uwalinde wafike hapa salama. Tukiomba machache ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen.
Amen. Mara moja tunakwenda kusikia nyimbo za waimbaji, nyimbo mbili, na wataunganisha katika sifa na maabudu. Nasema karibu.
Basi kila mtu anayejinyenyekea kama mtoto mdogo, yeye ni mkuu. Basi kila mtu anayejinyenyekea kama mtoto mdogo, yeye ni mkuu.
Asiwe tena. Kwanza tumpigie Bwana makofi kwa sababu anastahili. Haleluya, haleluya. Acha kanisa nzima tusimame kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tusimame, tusimame. Mbele ya kwanza, nyorosha miguu, nyorosha miguu, umekaa muda mrefu, nyorosha miguu. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie sasa ni muda wa kumwabudu Mungu. Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Bwana lele, Bwana wa mabwana. Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana. Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh lesa lele, lesa wa malesa, haleluya. Oh lesa lele, lesa wa malesa, haleluya. Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh Bwana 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 haleluya. Sie, twende. Mnajua jinsi tutaucheza wimbo? Tutakuwa tunapiga mikono hivi, unakokota, unakokota, kisha unazunguruka. Haleluya. Ukishazunguruka tena wana twende sio twende. Ingine. Sawa, tunaanza sasa pamoja na kuimba. Bwana lelele, Bwana wa mabwana, haleluya. Lelele. Oh Bwana lelele, Bwana wa mabwana. Bwana haleluya. Oh Bwana haleluya. Oh Bwana haleluya. Oh Bwana twende. Bwana oh Bwana haleluya. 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 Oh, siku Yesu atarudi itakuwa ni mambo, atasimama pale wa kubeba walio wake. Itakuwa ni mambo, atasimama pale wa kubeba walio wa. Oh, siku Yesu atarudi itakuwa ni mambo, atasimama pale wa kubeba walio wake. Itakuwa ni mambo, tasimama pale wa kubeba walio. Oh, siku Yesu atarudi itakuwa kanisa, atasimama pale wa kubeba walio wake. Kuchukua, oh, atasimama wa kubeba walio. Oh, Bwana lelele, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh Bwana lelele, Bwana wa mabwana, haleluya. Bwana haleluya. Oh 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 Bwana haleluya. Oh, nani mwanaume kama Yesu? Hakuna. Baba.
Tengeneza moyo wako ili maabudu ya siku ya leo yamfikie Bwana.
Tunakuabudu e Bwana,
Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu kimbilio. Hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni Jehova Jireh ndani ya maisha yangu. Wewe ni Mungu tosha ndani ya maisha yangu. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu, msaada wa karibu. Wewe ni Mungu mwema. Haleluya. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Uko Mungu wa matendo makubwa, uko Mungu wa miujiza. Haleluya. Haleluya, unatosha na kuenea. Uko Mungu muujiza, uko Mungu wa matendo makubwa. Hakuna aliye kama na wewe. Wewe Mungu muujiza, wewe Mungu unayefanya mambo ya ajabu. Wewe Mungu ambaye Bwana ukisema ndio hakuna anayeweza kapinga. Unastahili Bwana, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Sifa na shangwe zikurudilie Bwana. Unastahili kupokea maabudu kutoka vinywani vyetu. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa miujiza, uko Mungu wa matendo makubwa. Wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu ambaye Bwana unafanya mambo makuu ambaye Bwana mwanadamu hawezi akafanya. Sehemu ambapo Bwana sisi tunajifeel tunachoka, ndio ambapo Bwana wewe unaanzia. Na maana Bwana tunakuita wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho ndani ya maisha yetu. Asante kimbilio kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Ndio maana Bwana hatuwezi kosa kukushangilia kwa siku ya leo. Shangilia, shangilia jina la Bwana, wokovu wa Bwana ndani ya maisha yako, sababu anatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kweli ni furaha sana, ni furaha nyingi kuwepo katika nyumba ya Mungu, katika hali ya kumsifu Mungu, katika hali ya kumwabudu Mungu wetu asifiwe sana. Ya. Kweli Mungu atatulipa kwa hii kazi ambayo tunayoifanya. Mungu atatulipa. Usiwe na shida, usiwe na uoga, kaza tu mwendo, Mungu siku moja atakupanguza machozi. Mungu wetu asifiwe sana. Ni muda wetu ambao tutakwenda kusikia maneno ya Mungu. Tutakwenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo, mtumishi wa Mungu. Tutamkaribisha katika hali ya kupiga makofi mbele za Mungu, na mara moja anafika kwa ajili ya kutuhudumia. Tunasema karibu na tumpokee katika makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mara nyingi Mungu hapendaki kutenda katika wingi. Mungu anatenda mara nyingi katika uchache. Haleluya. Na mahali ambapo Mungu anatenda kazi, anapotenda kazi yake, anaweza kuwa asitende kwa kila mmoja ambaye amefika hapa, lakini nina imani ya kwamba kuna kazi ambayo imefanyika mahali hapa katika maabudu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapotenda kazi yake, mahali ambapo vitu vinaendeka kwa utukufu wa Mungu, nguvu au mwili huwa hautumikishi nguvu, huwa vinakuwa vinaenda laini bila kutumikisha nguvu. Haleluya. Lakini mahali ambapo wanadamu wanajaribu kujikaza na sio kwa nguvu za Mungu, unaonaga ya kwamba gisi nguvu wanatumikisha nguvu, lakini hakuna jambo lolote lile linalofanyika na linalotendeka. Kwa hiyo ikiwa umebarikiwa kwa maabudu ya siku ya leo, acha basi umpigie Bwana makofi kwa kile ambacho ametenda. Tuna wengi ambao hatuko na wao siku ya leo. Wamoja wetu ni kwa sababu wameenda kwenye kilio ambacho kiko huko Tobo, na wengine wetu ni kwa sababu ya kazi, na wengine ni kwa sababu ya sama, wako wanachoma nyama, wametembea. Wamoja wako Finland, wengine wako wanawasha mlaula. Kwa hiyo wiki juzi iliyopita tuliambiliwa ya kwamba kila kitu na majira yake. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa majira yameruhusu kusema uchome nyama, utukufu Choma tu vizuri. Haleluya. Kibaya tu ni usiungue. Kulungula ndio kubaya. Wiki zilizopita nilikuwa nikinena habari za kuhusu ujio wa Yesu Kristo kuja kuchukua kanisa, na tukawa tumeenenda tukafika kwenye baada ya kanisa kunyakuliwa kupaa, kuna hatua zitakazofanyika. Tukachukua hatua ya kwanza itakayofanyika itakuwa ni kila mmoja kupita katika kiti cha hukumu cha Kristo, ambao kila mmoja atapita pale ili apate kwenda kuhukumiwa kwa kazi aliyoitenda. Na tukasema wazi ya kwamba hukumu hii haiko hukumu ya wenye dhambi, kwa maana wenye dhambi watakuwa wamebaki hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili baada ya kuhukumiwa, tuliona ya pili ni kuvikwa taji, na ndipo tulipomalizia hapo kwa kuvikwa taji. Wiki jana tuliuliza, wiki hiyo tuliuliza ya kwamba taji zipo ngapi? Najua nikiuliza kwamba taji ziko ngapi, wataziweza, lakini sasa sitauliza taji ziko ngapi. Munitajie majina ya taji. Nani anayekumbuka taji hata moja? Taji hata moja. Haleluya. Ehe. Eti kuna taji ya ushindi. Eti kuna taji ya upendo. Kuna taji ya karama. Kabisa. Kazi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, hacha siku ya leo tupate kwenda kuingia kwenye maandiko ya kuziangalia hizi taji ambazo baada ya kuhukumiwa, baada ya kupita kwenye hukumu hiyo, zile kazi ambazo tulizozifanya ambazo hazikuteketea ndizo zitakazosimama mbele ya Mungu na kutupatia taji na kuona ni taji ya aina gani tunayohitajika. Katika kuvikwa taji, acha kwanza tutambue, tuelewe na kujua ya kwamba taji inamaanisha nini. Haleluya. Huwa tunaona tu watoto siku ya happy birthday, mama anajitahidi kumtafutia nini? Taji. Ama amuyuaki taji ni nini? Krone. Hapana makorona. Korona ni pesa. Korona ni magonjwa. Krone ndio pesa. Krone ndio pesa, korona ni magonjwa. Sasa kuna krone ile ambayo huwa tunavalisha watoto hapa mbele. Sawa falme, kumaanisha ya kwamba kusherehekea, kwa kusherehekea tunampatia ufalme wote. Tunaonyesha kwamba heshima zote ziko kwake kwa ajili ya kuzaliwa. Haleluya. Ile ndio wanaita ndio taji. Sasa kule mbinguni tutavikwa zile taji. Kwa hiyo tujue taji ni nini. Msomaji, tufungulie kitabu cha Wakorintho wa pili 5:10. Utusomee hapo. Hapo tutapata kuelewa ya kwamba taji tunayoitarajia kutoka kwa Mungu ni nini. Wazazi wa watoto, tujikaze kuwa na watoto wetu ili somo la leo litembee vizuri. Kwa hiyo tuwadhibiti kabisa vizuri vizuri ipasavyo. Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Wakorintho wa pili sura 5 na mstari wake wa 10. Some katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana imetupasa sisi sote
Eti natupasa sote
kudhihirishwa mbele za Mungu.
eti kusimama mbele za Mungu.
Kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara
Kila mtu apokee ijara
ya mambo aliyotenda kwa mwili.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na Biblia ya Kongo na Najua Biblia ya Kongo haitakuwa imesema neno ijara. Soma kwanza Biblia ya Kongo. Itakuwa imesema Kiswahili kingine. Tusikie kama ni hicho Kiswahili. Amen.
Kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele ya kiti cha hukumu, hata kila mtu apokeaye neno alilotenda kwa mwili, kwa kadiri ya alivyotenda, kama ni mazuri au mabaya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia moja inatuambia ijara, Biblia ya pili inatuambia maneno. Ijara ni Kiswahili cha Tanzania ambacho mkiswahili cha kwetu Kongo ni malipo. Haleluya. Kwa hiyo inasema ya kwamba taji inamaanisha malipo ambao kila mmoja atalipwa kadiri ya kazi aliyoitenda. Alafu huku nyuma inasema eti ile kazi kama ni nzuri au ni mbaya. Wale ambao kazi zao zitakuwa ziko mbaya, tuliona hapo awali tuliambiwa ya kwamba zitateketezwa kama nini? Kama kwenye moto, na zitakuwa kama mayani, si ndio hivyo? Wale wa kazi ambazo zitakuwa ziko nzuri, kazi zao ambazo zitakuwa ziko nzuri zitafananishwa na dhahabu ambazo hizi hazitateketea. Na hizi kazi zilizo mbaya haziko kazi za nini? Za kizambi. Tulizielewesha hapo awali, unaweza ukakwenda ukatazama ibada zetu. Kwa hiyo itaji ni malipo, malipo ambayo kila mmoja atapokea. Tuangalie Wakorinto wa kwanza 4, ikiwezekana tusomee 5b, ile mstari wa mwisho wa 5 tu.
Wakorinto wa kwanza 5
4 5b
4 5 2
5b 5b mstari wa mwisho wa 5.
9 5 9 4 9 4.
Verse ya mstari wa sura ya 4 mstari wa 5.
Okay, tusome. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
Hapo sasa ndo tunapenda tusikie hapo, ndio hiyo inasema
Ndipo kila mtu atapoipata sifa yake kwa Mungu.
sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taji ni malipo, taji ni sifa ambazo kila mmoja atakazozipata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina imani ya kwamba ni tumaini langu na tumaini lako pia ya kwamba utazipata, utakuwa miongoni mwa wale watakaopokea sifa, utakuwa miongoni mwa wale watakaopokea malipo kwa kazi, kwa kila jambo ulilolitenda hapa. Kwa hiyo huko mbinguni, baada ya Mungu kupima kazi ya watu wake, kutakuwa kupewa au kuvikwa taji ambazo tulizisema ziko 5. Na hizi taji 5, taji ya kwanza inaitwa taji ya uzima, ambao nilitarajia waimbaji watakwenda kuisema kwa sababu huwa wanaimba tutapokea taji tukifika mbinguni kwa Baba, tutaimba haleluya, tutapokea taji ya uzima, tutapokea taji ya uzima. Ni nyimbo zenye tulikuwa tunaimba tangu utotoni. Haleluya. Kuna taji ya uzima, kuna taji ya furaha, kuna taji isiyoharibika, kuna taji ya haki na kuna taji ya utukufu. Hizi ndizo taji tunazozipata ndani ya Biblia. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo ninajua muda hautaturuhusu kushika hizi taji zote. Neema ikituruhusu ya muda, tutaongelea taji nyingine tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hacha tuanze kwenda kuona taji ya kwanza ambao leo tutakwenda kuitazama taji ya uzima. Lakini Inakupasa kutambua na kujua ili ya kwamba hizi taji tutazivikwa hapo hewani, na taji, hatua ya taji hii itachukua miaka 3.5. Hii itachukua kwa ujumla miaka 7, ambayo 3.5 ni ya kipimo au ya hukumu, na 3.5 ni ya kuvikwa taji. Kwa ujumla, kanisa litakaponyakuliwa tutakuwa na Yesu Kristo pale hewani kwa miaka 7. Na Biblia inasema shetani atatawala pia hapa chini ya jua kwa muda wa miaka 7. Haleluya. Baada ya miaka 7 tutashuka pamoja kanisa pamoja na Yesu Kristo kuja kutawala, ambao ni utawala wa miaka 1000. Wakati tutakapovikwa hii taji ya uzima ambayo nimesema leo tuitazame, acha tutazame taji ya uzima ndani ya Biblia. Je, kweli ndani ya Biblia mnapatikana taji ya uzima, au ni mchungaji tu pasta kaikala nyumbani kwake kule kaamua apeleke haya majina kwa ajili ya kuja kutudanganya hapa? Mtumishi wa Mungu, tufungulie Yakobo 1:12 utusomee, kisha utatufungulia Ufunuo 2:10. Inasemaje?
Yakobo
12.
1:12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Amen.
Amen. Ufunuo 2:10.
2:10. Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope kila kitu kitakachokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Ibilisi shetani eti wengi wenu atawapitisha katika majaribu ya kuwekwa ndani ya gereza.
ili mjaribiwe,
Eti mtajaribiwa,
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
mtakuwa na dhiki au njaa kwa muda wa siku 10.
Uwe mwaminifu
Lakini katika yote hayo ubaki kuwa mwaminifu hata kufa.
hata kufa, nami nitakupa taji la uzima.
Kwa sababu ukifanya hivyo, eti yeye Mungu atakupa taji ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ni kitu furaha kusikia kwamba Mungu ametuandalia taji ya uzima. Kwa wale ambao wataneemeka taji ya uzima, acha nikwambie, uzima uko kila nafasi. Ukifa utakuwa na uzima kwa Yesu wa milele. Ukifa usipokuwa wa Yesu utakuwa pia na uzima wa milele wa shetani. Kwa hiyo uzima, hii taji ya uzima imetengenezwa tayari kila sehemu. Haiko eti kama ukwenda kwa Yesu eti vyako vitaisha utakuwa na uzima. Utaendelea kuwa na uzima katika jehanamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima kwanza, huu uzima wa taji hii ya uzima ambayo kila mtu Mungu ameandaa taji ya uzima kwa kila mtu. Mpagani, Mkristo, kila mmoja ameandaliwa taji ya nini? Ya uzima. Lakini nafasi za kuwa na ile taji, za kufurahia ule uzima, ndio ziko nini? Tofauti. Kama vile kila mmoja hapa yuko na uzima, sio uzima wetu tunaofurahia tukiwa Sweden, ambao kila siku unayua ukilamuka mfrigo unaangalia unaona imefanya nini? Imejaa. Ikipunguka kidogo unaenda Sharolmen. Haleluya. Alafu kuna wengine wana uzima ambapo akiangalia hivi huu upande mtoto yuko nalia. Akiangalia huu upande mnyumba hakuna hata makala mbabula, unasikia hapa panafanana tutakula kweli. Lakini sisi wote tuna nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kisi uzima umeandaliwa. Sasa leo Nimesema kwa ajili ya kukukumbusha ili usisahau ya kwamba uzima umewekwa kwa kila mtu. Ni chaguo lako tu kusema mie nataka uzima hii ngambo au mie nataka uzima hii ngambo. Lakini wa uzima wa huko kwa shetani, jamani, huwa ninasikia pole. Kama hii moto tu, hii moto ukitia ka kidole tu kuka, ulisahau tu kuka ilikuwa haija nani vizuri, haija poa vizuri, ukatia ka mkono hivi, utakuya ngakea unapiga hivi. Haleluya. Sasa ile ya kule itakuwa ni ya milele. Kwa hiyo hii taji, eti Mungu ameandaa taji ya uzima, na hii taji ya uzima imeandaliwa tu watu kadhaa. Kuna watu ambao wameandaliwa hii taji ya uzima, ambao hawa watu watakaoipata hii taji ya uzima, Yakobo anatuambia ya kwamba taji hii inapewa wale watakaostahimili majaribu. Kwa Kiswahili kingine ni kwamba watakaoshinda, watakaosimama majaribu. Haleluya. Kisha Ufunuo anatuambia, anaanza kutaja baadhi ya yale majaribu. Eti wamoja wenu wa nani? Wa Kristo. Tuko pamoja? Wamoja wenu wa nani? Wa kanisa. Wamoja wenu wa nani? Wale ambao wanajiita waimbaji wa Kristo. Wewe siku yenyewe ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo hiyo siku ndio siku yenyewe ulitangaza vita katika ulimwengu mwingine, ukamwambia shetani, kuanzia leo mimi na wewe tunakuwa wanani? Waadui. Haleluya. Ukatangaza uadui na upande mwingine, ukatangaza uadui na ulimwengu huu. Wale watakaoshinda majaribu ya kila aina, sio tu jaribu moja, na kwamba mimi jaribu ya wizi hata ifanye nini, nishafika Ulaya haiwezi kaniweza. Ya uongo je? Baba tutumie hata kasa dolari, sina kitu. Kilala hivi chini ya matela unaona hivi, unaangalia kuko vya rouge hivi. Na kama hakuna vya rouge, vile vinote vya rouge, yawezekana kuko vile vya mweupe banachora iko kichwa ya kabila wa Amerika. Unaona dola zimejipanga pale, lakini ulisema ya kwamba hauna kitu. Mwambie tu wazi ya kwamba mpendwa, siko tayari kwa kukusaidia isha. Basi. Haleluya. Siko tayari kwa kukusaidia. Kwa kusaidia. Haujamwambia hauna au uko nayo. Umemwambia tu hauko tayari kwa kukusaidia kwa wakati huu. Kwa hiyo taji hii itapewa tu wale ambao wameshinda majaribu. Kwa hiyo kuna kuja swali ambalo ni rahisi. Tufanye nini ili tupate taji ya uzima? Jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya ili taji ya uzima uipate ni ustahimili majaribu au uyashinde majaribu. Majaribu hayangalii eti yatatoka wapi. Jaribu itatoka kutoka kwa Mungu. Jaribu itatoka kwa shetani. Jaribu itatoka kwa baba yako, mama yako, kaka yako, mdogo yako, mme wako, mke wako, ndugu yako, mchungaji wako. Kanisa yako itakuwa jaribu kwako, ikiwa ile wakati ndivyo gisi Mungu amefanya nini? Ameviandaa. Kwa sababu amesema eti wamoja wenu mtatupwa wapi? Gerezani. Haleluya. Wale watakaoshinda haya majaribu ndio watapata hitaji ya uzima. Wewe tu kajaribu kakikuja kupitia unakuwa maraba, jaribu hii tena basi ingilikuya kutoka kwa mtu mwingine, inakuya kwa kutoka kwa mchungaji. Ya Ayubu ilitoka wapi? Si Mungu ndiye alisema kwamba uende ukafanya nini? Ukamjaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima utambue na kujua ya kwamba ustahimili majaribu. Majaribu yanaweza katoka nafasi yoyote yale, yanakupima imani yako. Na wale watakaoshinda majaribu wanaandaliwa taji. Utavikwa taji.
Kwa sababu umeshinda majaribu. Unakutaga huko natembea tu mtreni, mtu anakuja anakuja kala mbele yako anaanza kukutukana. Ndio kumaanisha na uanze tukanana na yeye? Hapana. Haleluya. Unayashinda yale majaribu. Mungu anaandika. Ya leo aliyashinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kustahimili majaribu, kuyashinda ndio kutakufanya upate taji. Eti wale watakaoshinda majaribu watakubaliwa na Bwana. Unaona, unaweza ukashinda majaribu kwa njia ambayo unayofikiria mwenyewe ya kwamba maraba lile jaribu nimelishinda. Jaribu linakuja hilo, unaikala kwa nyumba. Kama jaribu linakuja mkanisa, unaikala kwa nyumba, alafu unasema kwamba umeshinda jaribu. Kwa mawazo yako na akili yako inaweza kuwa umeishinda, lakini kwa Mungu haijakubaliwa kama umefanya nini? Umeishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana amesema kwamba kuile kuishinda kwa yale majaribu, kukuwe yeye Mungu mwenyewe ndio amefanya nini? Amekubali ya kwamba umefanya nini? Umeshinda. Hapana kukubali kwa wewe mwenyewe, kwa sababu tunaweza tukajipatia haki ya kwamba tumeshinda na kumbe hatujashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ni tuwe waaminifu mpaka kufa. Tujaribiwapo, tutesekapo. Juu kuna mateso mengine unaweza kuwa unajiuliza, lakini hivi kweli Mungu iko? Hii kuomba yenyewe naombaka mchana na usiku, Mungu anaweza penda mie nipite mwa majaribu. Unaona? Kuna fikaka wakati unapita mjaribu mpaka unasema au Mungu hauko, au Mungu haunioni. Lakini anatuambia kwamba tuwe nini? Tuwe waaminifu mpaka kufa, au tuwe waaminifu mpaka pale atakapokuja. Yule atakayebaki kuwa mwaminifu yule Mungu amemwandalia taji ya uzima. Atasema kwamba kamata uzima wa milele huo, kwa sababu umekuwa mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijamaanisha ili kupata taji ya nani ya uzima, haijamaanisha kwamba barabara yako itakuwa sahihi. Acha nikwambie, sisi wa Kristo walio ndani ya Kristo na shetani, barabara yetu ni moja. Barabara yetu ni moja, lakini mwendeo ndio uko tofauti. Mwendeo wa Mkristo na shetani, Mkristo anaelekea huku, shetani anafanya nini? Anatoka huko anaenda huko. Lazima tu mwa hiyo barabara mfanye nini? Mkutanane. Sasa kama wewe haukutanani na shetani, yawezekana ya kwamba wewe na shetani muko mumwendo moya, nyi wote muko mnaenda ngambo moya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muko mumwendo moya nyi wote, wewe na yeye. Hiyo mkienda huo upande mmoja hautakutana naye. Lakini kama wewe uliamua kuwa wa Kristo, lazima ukutanane naye. Na kila wakati ukutana napo naye, atakutikiza tu, atakujaribu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Atakujaribu. Anapokujaribu, ustahimili yale majaribu. Kustahimili kwa yale majaribu ndio kutakao kufanya upate taji. Tunakwenda kuangalia taji ya pili kwa sababu nisiwachokeshe. Taji ya pili ambayo tutakwenda kuangalia siku ya leo. Acha tuvuke taji ya furaha tupate kuja kuiangalia turu ya tatu. Lakini tuangalie taji ya pili ambao tuchukue taji isiyoharibika. Kwanza swali inakuja, kwa nini inaitwa taji isiyoharibika ndani ya Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini iitwe taji isiyoharibika? Hivi hapa duniani ni kitu gani kisichoharibika? Unaweza ukaniambia kitu ambacho unachokijua ambacho huwa hakiharibiki? Vitu vyote hapa chini ya jua vinaharibika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taji inaitwa taji isiyoharibika.
Haribika. Tufungulie Wakorintho wa kwanza 9:24 hadi 27. Msomaji tusomee kwa makini ili watu wasikilize.
Wakorintho wa kwanza 9:24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tunzo ni mmoja?
Eti katika mpira kuna kuaga wakisema mpira wa dunia kuna kuaga timu zaidi ya 32, lakini itakayopewa tunzo inakuaga ni hii moja.
Pigeni mbio namna hiyo
Eti na sisi tupige mbio kwa njia hiyo
ili mupate.
ili tupate
Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote.
yule atakayeshinda katika michezo. Huwa anajizuia katika yote. Simama kwanza hapo baba. Wangapi waliwahi kuolewa na wachezaji wa mpira? Oh, wachezaji wa mpira. Aha, sawa. Hao wengine hawakuwahi kuolewa na wachezaji wa mpira. Unaona wachezaji wa mpira kama kesho atakwenda kucheza mpira ambaye ameoa ama ameolewa, kwa wale wanawake waliokuwa wanajaribu kujizuia na kila kitu. Si ndio hivyo mama? Au naendaga umemchosha? Kama atacheza kesho, hii usiku yote unamsumbua. Kesho kuta hatafanya nini? Kesho hatapiga nini? Hataingiza mpira. Haleluya, atakuwa miguu imefanya nini? Imechoka. Kwa hiyo huwa anajikaza, kesho kuko machi, anajizuia. Na kwa kujizuia na wao wanafanyaga nini? Wanawabeba kunini? Kulokali. Si ndio hivyo? Mwenyewe hakulala kulokale, abamutiagi kuliste. Atuyu ulilala wapi? Kwa hiyo wachezaji wa mpira wanajaribu kufanya nini? Kujizuia. Ndio kisi Biblia inasema. Eti na sisi inatupasa kufanya nini? Kujizuia. Hata opportunity inajikuta. Hakuna gisi alikutaniwa, alijikuta mtu aisha kuwa mnyumba yangu, nikaona hakuna gisi nitafanya, basi tukaenda hivyo. Hata vinajitokeza vile kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Endelesha.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo,
Eti hao hufanya hivyo, na baada ya siku taji wanayoipokea inakuwa inaharibika. Kile kikombe wasipokitunza vizuri kitaanguka chini, kinavunjika. Kile kikombe wakikitunza muda mrefu kinapata kutu. Eti wanajizuiaga hivi vyote, lakini ili wapate taji inayoharibika.
bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Bali sisi tutapokea taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Moha Bwana ameiandaa taji isiyoharibika kwa ajili yako wewe na mimi. Unajua kwa nini inaitwa taji isiyoharibika? Acha nikwambie sababu. Sababu taji hii isiyoharibika ili kuipewa ni vigumu sana. Na kinachoifanya kuwa ugumu ni vitu vitatu. Unajua mwanadamu kama vile mwanadamu ana maadui hawa. Mwanadamu kama mwanadamu ana maadui hawa watatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa kwanza wa mwanadamu ni shetani. Shetani ndio adui wa kwanza wa mwanadamu. Adui wa pili wa mwanadamu ni dunia, vilivyomo ndani ya dunia pamoja na watu wenye elimu zao. Hawa wanakuja kuwa jaribu ya pili ya mwanadamu. Na jaribu ya tatu ya mwanadamu ni mwili wako mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako ni adui mkubwa wa maisha yako. Na ndio maana Biblia, shetani na dunia hawa ni maadui wazuri kwa sababu wanakuwa wanakupiganisha wakiwa kwa mbali. Sawa? Shetani anakuwa anakupiganisha kwa mbali. Dunia inakuwa inakupiganisha kwa mbali na nafsi yako.
Lakini mwili wako unakuwa uko na kupiganisha karibu sana na nafsi yako. Na ndio maana Paulo amesema kwamba kuna vita vikali vya mwili na nini? Na roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti mwili utamani mambo ambao roho haipendi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu, mwili wako uko karibu sana na nafsi, na ndio sababu watu wengi wao wanaanguka, maana vita ni vikali, na vinapokuja kuwa vita vya mwili na roho, kustahimili sio jambo rahisi. Na ndio maana hii imeitwa taji isiyoharibika, kwa sababu angalia vitu vinavyohitaji mwili wako, vitu vinavyohitaji. Ukisema uendekeze na kupendekeza mwili wako, hii taji isiyoharibika mpendwa, inakukwepa. Haleluya. Kwa sababu kwa kuipata hii taji inakuomba ushinde hivi vita vitatu. Haleluya. Kwa hiyo tufanye nini ili tupate taji isiyoharibika? Hii taji ambayo Paulo amesema kwamba sisi tutapewa ile taji isiyoharibika. Tufanye nini ili tuipate? Jambo la kwanza, soma Waebrania 12:2. Ile mstari tu wa kwanza 2, kama utaweza usome 2a.
Ibrania 12 na mstari wake wa pili. Tukimtazamia Yesu mwenyewe kuanzisha na mwenyewe kutimiza imani yetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili tuipokee hii taji isiyoharibika, lazima kitu cha kwanza tutoe macho yetu, ambao Kiswahili hiki ya Biblia imesema tutazamie nani? Yesu. Tutoe macho yetu kwa Bwana au kwa Yesu. Ukitoa macho yako kwangu mimi Gilbert, nitakukwaza, utakwazika. Ukitoa macho yako kwa kanisa, kanisa itakukwaza. Ukitoa macho yako kwa mama mchungaji, atakukwaza. Lakini ukitoa macho yako na kumtazamia Yesu, ndio njia moja tu yenye itakufanya ufanye nini? Upate hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nikianguka, kama macho yako, kama hapa kwa kanisa unakujaga kwa ajili yangu, nikianguka na utaanguka. Lakini kama hapa kwa kanisa unakujaga kwa ajili ya Yesu, nikianguka utasema kwamba yake yale sisi tunaendana na nani? Na Yesu. Kwa sababu wewe macho yako hautazamii nani? Mchungaji au mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Angalia makanisa yale ya wachungaji ya Wakristo ambao macho yao ni kwa mchungaji, akianguka kanisa inakatika, banaenda. Mchungaji ameanguka, mweke chini. Na nyinyi mbenye mliitwa na Yesu, endeleeni na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taji hii inaandaliwa tu wale ambao wameweka macho yao kwa Yesu. Sasa swali yako iko, macho yako wewe unayatia kwa nani? Unapokuja hapa kanisani, macho yako unayatia kwa nani? Yawezekana macho yako hauyatii kwa Yesu. Yawezekana macho yako unayatia kwa mvulana au binti au mwanaume au mwanamke mwenyewe kwa hapa kanisani. Nakuya tu Janvier anione, Meshaki anione, Olivier anione, Sara anione. Hey. Haleluya. Yaani wewe unakuya macho yako hapa kanisani haiko kwa nani? Kwa Yesu. Sasa wale ambao wameweka macho yao kwa Yesu ndio watakaopewa hii nini? Hitaji.
Swali inakuja kwako, macho yako natia kwa nani? Baba, tusomee Warumi 12:1-4, tusikie inatuambiaje. Warumi 12:1-4
Warumi 12:1-4 tusome.
inasema
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
eti Paulo anatusihi kwa huruma zake Mungu,
itoweni miili yenu
eti tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, tena ya kumpendeza Mungu.
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili uipate taji isiyoharibika ni kuhakikisha kila mmoja umeutoa mwili wako kuwa dhabihu. Sasa hapo panakuja swali. Panakuja swali ya kwamba maana yake nini kutoa mwili wako? Paulo anasema tuitoe miili yetu. Lakini unasihiaga watu, Mungu hawa anatusamehe sisi wachungaji kwa sababu tunakuaga na huruma. Lakini wakati mwingine sio vizuri kuwa na huruma. Paulo anasema tuitoe miili yetu. Lakini utasikia mtu anakuja hapa mbele, Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu alinifanyizia hiki, hivi sina cha kumupa, nitampatia roho. Tutakuwa tunaichukua. Hatuna haja ya wewe umpatie Mungu nini? Roho yako. Tuna haja ya wewe umpatie Mungu nini? Mwili wako. Kwa sababu hatutatuma roho yako iende kuemea Sharolmen vyakula vya kukula kumariaji ya mkanisa. Hatutatuma roho yako ndio iende kukilio kuangalia Mkristo mwenye amefiwa, lakini tutatuma nini? Mwili wako. Yenye itaenda pika kuchakula kwa harusi ni mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yenye itaenda kuangalia ba mama sehemu nyingine bageni ni mwili wako. Kwa hiyo kuitoa miili kuwa sadaka, kuitoa miili yetu, hii inamaanisha ya kwamba kukubali miili yetu iteseke kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Alafu nafanyaga nikifika hapa, ninaangalia utumishi niliotumika Afrika, nasikia machozi. Kwa naacha kitanda changu, hata kama sikuwa na kitanda kikubwa, lakini nilikuwa na godoro zuri. Alafu ninaenda ninakwenda kulala kwenye mrago. Sasa unaona, bora kuna hii mirago mingine yenyewe wametengeneza na mayani. Sasa ulikuwa unakuwa mrago ambao matete ilikatwa katwa hivi, ndio wakaanza toboa toboa, wakaanza kuunganisha, ndio inakuwa sasa mrago mkubwa hivi pasa. Wanatandika pale kwa ajili ya Kristo. Napiga siku tatu huko na ubiri tu injili. Alafu huko naangalia chakula kinakuja, naangalia wanakuuliza utakula panya? Naambia panya sitaweza kula. Sasa tufanye nini? Amu angalie tu yenye mko navyo. Kuna kuya nini? Mayani ya maboga. Mayani ya maboga bishusha. Yaani vilitokoteshewa, vikatupiwa hemo na tomate na chumvi na kidogo. Hata basi hata na kitungulu kipatikane kitoke wapi? Inakuya kumeza. Nasema Mungu nabariki chakula hichi kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unautesa mwili. Alafu hivyo umetembea masaa 4 ili ufike kule kwa mguu. Leo tu tunatembea treni, unasikia mtu sitaenda kwa kanisa. Hivi wewe utatembea kutoka wapi na wapi? Si utatoka tu kwako na unaingia mubisi, unatoka mubisi unaingia mutreni, treni na kunyangula inakufikisha mpaka kwenye utaenda. Hapa panakuaga bisi hapa. Hapa ukitoka mutreni unatoka unasimama pale kwa treni, kuna bisi yenyewe inakuja kukuishia hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Eti miili yetu kuitoa kuwa dhabihu ni kukubali miili yetu kuteseka kwa ajili ya Mungu. Ninajua ya kwamba sisi wa Kristo au sisi wanadamu tuko wazuri kwa kutesa miili yetu kwa ajili ya watu tunaowapenda. Hivi mimi nakosa usingizi kwa ajili yako. Hivi depression, niko siku mbili sikuone, nitakuja kwenu ya Muguru. Banaume kule kwetu Afrika ulikuwa unakuta bora aende kugonga kudirisha ya mpenzi wake na zero heri. Tulikuwa tunakubali kutesa mwili kwa ajili ya mapenzi. Tunakubali kutesa mwili kwa ajili ya ndugu. Lakini Biblia inatuambia tuutese mwili kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale watakaotesa mili kwa ajili ya Kristo wanaandaliwa taji. Kwa ajili ya muda tunaenda kuangalia pointi yetu ya mwisho ili tupate kwenda za pili mbili za mwisho, naamini hizi ndio za mwisho. Tusomee Warumi 11:21 hadi 24. Hapa ndipo ninakwenda kumalizia kwa ajili hatutachukua taji tatu. Nimesema muda hauwezi kuturuhusu. Naona gisi taji moja kuitafsiri na kuelewesha inachukua muda. Kwa hiyo tutamalizia kwa taji isiyoharibika.
Warumi 11.
21 hadi 24 inasemaje?
Kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe.
Kwa maana ikiwa Mungu Mungu hajaacha matawi ya asili kwa nyinyi ambao bado mngali mnabaki katika asili.
Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka, ukali, bali kwako wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo.
Eti wewe uliye katika wema wa Mungu ukikaa ndani ya huo wema,
Kama sivyo, wewe nawe utakatiliwa mbali.
eti kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kama haukai katika wema wa Mungu, Mungu atafanya nini? Atakukatalia mbali. Kwa hiyo ili usikataliwe mbali, inakubidi wewe kukataa yote yaliyo ya nini? Ya dunia, ili ubaki katika wema wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wale wote watakaokataa yote ya dunia, wale watakaokataa yote ya dunia ndio watakaopewa hitaji isiharibika. Angalia jinsi dunia inameremeta, angalia jinsi dunia inapendeza. Na huko Sweden kwenye tulikuja, yaani unapokuwa unatembea na mwenzako mpaka unamwona mwenzako anageuka hivi. Uko naangalia nini? Bitapita hivi, bitaisha hivi. Haleluya. Na sasa bora hawa wazungu hao saa moja wanakuwa wanajiheshimisha, kwa sababu unaona mzungu hapa pote ni peupe, weupe wapi yake ni hivi. Sasa wanaosumbua zaidi wanakuwa hawa weusi kama sisi, ambao hapa ni peusi kidogo, hapa panakuwa karangi kingine hapa, kisha anapenda vale kama mzungu. Na wewe uangushana, wewe unayeangushana na wale wanaoanguka, nyie wote njia yenu hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kwa nyinyi wa Kristo, angalieni utavaa nguo ya aina gani, usije ukaangushana. Kwa sababu unapoangusha haiko eti alikutaniwa wa kuanguka ni wa kuanguka, hapana. Haleluya. Unapopenda vya dunia, dunia inapenda ubanishe sana. Dunia inapenda uache huku kote wazi, wakasentiro ifungie huko chini. Dunia inapenda utoboe hapa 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 mpaka na huku mpaka na hapa. Dunia inafanya nini? Inapenda, si ndio hivyo eti? Kwa hiyo wale watakayoacha haya ya dunia, watakaoyakataa ya dunia, kwa lugha nyingine, wale watakaokataa kutafuna mifupa, kuvunja mifupa na bado wangali na meno. Si ndio kisa anasemaka vunja mifupa bado wangali na nini? Na meno. Dunia itafanya nini? Itapita. Wale watakaokataa kuvunja mifupa bado wangali na meno ndio wanaandaliwa nini? Hitaji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia wewe. Je, unajikatalia? Je, wewe unautoa mwili wako kuwa dhabihu? Unautoa mwili wako uteseke kwa ajili ya Yesu? Kuna wakati mwingine nashindwaga hata kusema hapana. Nikiona kwamba kwanza nikisema hapana nitakuwa nimemkwaza mtu. Kuna wakati mwingine nakuanga ninakubali.
Bali ni kwaze hata wengine kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa mwili wako na kukataa mengine, kuyakataa yale yote unaojua ya kwamba hayawezi kumrudishia Mungu utukufu. Kuyakataa, kukataa yote ya dunia, kukataa hali yote ile inayoweza kurudisha maisha yako ya kiroho, kuyakataa, kuyakataa, ndio utakapopata taji. La sivyo hakuya kuwa vibaya. Ni matarajio yangu na maombi yangu na kwamba hata usipopata hizi taji zote tano, upate basi hata hii yako hii moja ambayo ni taji ya uzima, inatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapopata hii taji ya uzima, tutakuwa tuko sisi sote kule, tutakuwa tuko tunaonana. Hakuna mwenye atamwambia mwenzake kwamba nisaidie maji. Hakuna mwenye atasema kwamba kifukutu kinaniua huku nateseka. Kwa sababu utakuwa tuko kule pamoja na Bwana harusi. Ili kuipata hii taji ya uzima inakubidi kuyashinda majaribu. Acha Mungu atuwezeshe katika kuyashinda majaribu, ili ingawa tunaweza tukashindwa na kuwa na hizi taji zote tano, tuneemeke kupata basi hata hii moja ambayo inasemeka ya kwamba wale wa kazi zao ambazo zitafananishwa na bure watakuwa tu wameneemeka kwa kupata tu taji ya uzima, ule uzima. Mungu akuneemeshe kupata taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi acha Mungu akubariki kwa usikilivu mwema wa neno la siku ya leo. Amen.
Bwana, tunakushukuru Mungu sote kwa neema yako ya kofia yako ya uzima. Bariki mtumishi wako hapa amekwenda kuyatoa, na sisi sote ambao tumekwenda kuyasikiliza, yawe msaada katika maisha yetu, yatusaidie ili kwamba tupate kuupiga mwendo ulio mzuri, maana tunajua kwamba tutapokea taji ya uzima kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tangazo la kwanza, tutarudia tena hapa huu mwezi mpaka uishi, tuko hapa na mwezi wa 8, kwenye tariki 7 ndio tutakaohama, ndio tutahama, tutaenda Hallonbergen. Kabla hizo tarehe 7 zijafika, tutakuwa tungaliki tu hapa hapa. Kusema Ijumaa ambayo itakuja tutakuwa hapa. Ndio vile. Na vile vile tunakuwa na vilio viwili, tunaweza tukasema vile. Kilio tunakuwa na ndugu yetu Tito anakuwa na kilio, baba yake mdogo amefariki huko Kongo. Wale ambao hawajafika pale wajitahidi wafike pale kumsaidia katika maombi. Na vile vile tunakuwa na jamaa la ndugu Kibali ambaye mwenyewe ndiye amefariki. Kuna papa mmoja aliwahi kuingilia hapa mwanzoni, labda wengi hawajamuonaka, alipima kuingilia hapa kama vile turu ngapi, na yeye mwenyewe mzazi ni baba ndiye alifariki huko Tobo, ambako mama Jina anaishi. Na maziko yake yatakuwa tariki 1 ya mwezi wa 8. Ikiwa utapata muda ufike pale Uppsala, ndiko watafanya maziko. Na kama utakuwa na mchango mdogo ambao utakaosaidia ile jamaa ambayo imebakia pale, unaweza ukaifanya. Na kwa Tito vile vile tutafanya mchango kwa ajili ya kumsaidia kwa shida hiyo ambayo imempata. Hayo ndiyo matangazo yetu ambayo tunakuwa nayo. Na lingine tangazo la kusema kwamba kwa ajili ya wafuasi wa ubatizo, tunaona kwamba watu hawakupenda kufanya hiyo ufuasi, sababu tunaona masomo wanataka kufungula na hatujafanya hiyo hatua, lakini yote ni kwa Bwana. Kama mtu Hajapenda hawezi wakamkaza, lakini siku zote ni za Bwana, na labda kwa siku zingine watapata ubatizo au watabatiziwa, lakini ni kujitahidi. Kama haujabatizwa, ujitahidi kupata kubatizwa ili kwamba utimize sheria zote. Mungu wetu asifiwe sana. Na vile vile tumesema kwamba wakati tutakapohama hapa, kutakuwa huko wa kwaya, na ile nafasi itakuwa ni yetu, na tutajitahidi kufanya sadaka kwa kila wiki. Tutajitahidi kufanya sadaka kwa kila wiki ili kwamba tuone kwamba tunaweza tukaweza kulipa ile nyumba ambayo tutakuwa tukikusanyikia mule ndani. Itakuwa ni yetu na sisi wenyewe ndio tutakuwa tunailipa. Ni kujitahidi watu kugusa kwenye mfuko na kutoa kidogo kwa ajili ya kufanya ile mchango tuweze kulipa ile nyumba, na itakuwa ni vizuri sana. Itakuwa ni vizuri. Nadhani ndio matangazo ambayo tunakuwa nayo. Kwa hiyo tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Fili kuja hapa na kusema madogo, na kisha ataomba kwa ajili ya kuaga mkutano.
Hi, brothers and sisters, it's good to see you.
Na wasalimu wapendwa, ni vizuri kuwaoneni.
Amen.
I hope you're enjoying our summer here.
Naamini muko mnafurahia hii sama.
But we're coming into a season of change as a church, aren't we?
Tunakuja kwenye wakati wa mabadiliko kama vile kanisa, sivyo?
One more Sunday in this room,
Ambapo bado tunabaki na Jumapili moja tu ya mahali hapa,
and then it's time to move.
kisha tunakuwa na muda wa kuhama.
Moving can sometimes be a challenge.
Kuhama wakati mwingine inaweza ikawa changamoto,
It can sometimes be difficult,
wakati mwingine inaweza ikawa mgumu,
but sometimes it can also lead to blessing and growth.
na pia kuhama pia wakati mwingine kunaweza kuenda kuwa ndio kukomaa pamoja na baraka au kuongezeka.
And I want to encourage you to pray,
Hivyo ninapenda kwenda kuwahimizeni wapendwa, ili muendelee kuomba,
both for the English service,
ili muendelee kuiombea ibada ya Kiingereza
who made a move last week,
ambao wao walihama wiki jana,
and for you who will make a move in 2 weeks' time,
na nyinyi ambao mtakwenda kuhama baada ya wiki moja,
that the move will lead to blessing and growth.
ili kuhama kwetu huko kupate kwenda kuwa kwa baraka pamoja na kuongezeka au kukomaa kwa kanisa,
That what we do will make space for more people to join us.
ili yale tuyafanyayo yatakwenda kuandaa nafasi nyingi kwa watu wengi ili wajiunge nasi.
So I want to encourage you to be people who invite.
Kwa hiyo ninapenda kwenda kukuhimiza upate kuwa mtu unayealika wengine kanisani.
Encourage your friends.
Waalike marafiki zako, wahimize familia yako, wahimize majirani zako, waambie njoo twende kanisani, njoo twende kwenye safari ya kumwabudu Mungu, njoo upate kwenda kukutanana na Yesu pamoja nasi.
Encourage your family. Encourage your neighbors. Come with us. Come with us on the journey. Come and meet Jesus with us. And pray the same for us English.
Na pia hivyo hivyo muendelee kuombea hivyo hivyo ibada ya Kiingereza nayo.
Will you do that?
Je, mtafanya hivyo?
Okay.
Sawa.
Let's pray for God's blessing.
Acha tuombe kwa ajili ya baraka za Mungu.
Will you stand?
Hivyo nitawasihi msimame.
God has called us and spoken over us
Mungu ametuita na amezungumza juu yetu na kusema kwenu
and said to you, you are the light of the world.
ya kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
He also said he is the light of the world.
Na yeye akasema pia yeye ni nuru ya ulimwengu.
So we only have light
Sisi tunakuwa na nuru wakati tunapokuwa ndani ya Kristo.
when we're in Jesus. So if you're in Jesus, you are the light of the world.
Kwa hiyo kama uko ndani ya Kristo, wewe ni nuru ya ulimwengu.
That's Your job is to shine Jesus,
Kwa hiyo kazi yako ni kumwangaza Yesu, kumwonyesha Yesu kwa kila mmoja kama jinsi uwezavyo.
show Jesus to everyone you can. Amen?
Amen.
Okay, let's going to pray that we do that this week.
Acha tuombe ili Mungu atuwezeshe kumtangaza Yesu katika wiki hii, ili wewe upate kwenda kung'aa ndani ya Kristo.
May you shine Jesus. Let's pray.
Tuombe.
Father, I want to pray for the children
Baba, ninakwenda kuomba kwa watoto
that they would shine Jesus to their friends.
ya kwamba watakwenda kuonyesha na kuonyesha Yesu kwa marafiki zao.
I want to pray for the young people
Ninakwenda kuwaombea vijana
that they shine Jesus to their friends.
ya kwamba watakwenda kumuonyesha Yesu kwa marafiki zao.
I want to pray for the men
Ninakwenda kuwaombea wababa
that they shine like Jesus.
ya kwamba watakwenda kung'aa kama vile Yesu.
I pray for the women that they shine like Jesus.
Nakwenda kuombea pia wamama ya kwamba watakwenda kung'aa kama vile Yesu.
May you shine like Jesus in your homes.
Acha mpate kwenda kung'aa kama vile Yesu katika nyumba zenu.
May you shine like Jesus in your neighborhoods.
Mng'ae kama vile Yesu katika jamii yenu.
May you shine like Jesus at work.
Mpate kwenda kung'aa kama vile Yesu katika nafasi zenu za kazi.
So that wherever you go, whoever you're with,
Ili popote mwendapo, yoyote mtakayekuwa naye
they would encounter the presence of Jesus.
apate kwenda kukutana na uwepo wa Yesu.
And Lord, we come to you.
O Bwana, tunakuja kwako.
We need your protection.
Tunahitaji ulinzi wako.
And we need your peace.
Tunahitaji amani yako.
And we need your provision.
Na tunahitaji kutupa kutoka kwako.
And we put ourselves into your hands
Na tunajiweka sisi wenyewe katika mikono yako,
for every situation we face.
ili katika hali tukubaliana nayo
And in everything we know you are enough.
na kila kitu tutakachokabiliana nacho tujue ya kwamba wewe watosha,
Your grace is sufficient.
ya kwamba neema yako yatosha kwetu.
Your love covers us.
Upendo wako unatufunika
Your light breaks the darkness.
na nuru yako uangaza na kuondoa giza,
And in everything we pray, you would have the glory.
na ya kwamba kila lolote tuliombalo utakuwa na utukufu.
And in Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki. Twende na amani ya Bwana, tusalimiane. Amen.